Mahakama ya Wilaya ya Kinondoni imewahukumu kifungo cha maisha jela dereva wa basi la shule ya Starlight Pre and Primary Arafat Mtango mwenye umri wa miaka 23 na Kasim Yusufu Geo mwenye umri wa miaka 36, yeye ni utingo, baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kubaka kwa genge, kwa maana gang rape. Wawili hao wanadaiwa walimbaka mwanafunzi wa shule hiyo maeneo ya Mivumoni Madale aliyekuwa na umri wa miaka 6 kwa wakati huo, ambapo kwa sasa na umri wa miaka 8. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu Amos Roikiza baada ya kujiridhisha pasina kuacha shaka juu ya ushahidi wa upande wa mashtaka uliokuwa na mashahidi 8. Katika nukuu yake alibainisha kwamba mahakama hii imejiridhisha pasina kuacha shaka, hivyo inawahukumu kifungo cha maisha jela baada ya kutiwa hatiani katika makosa hayo, na kama mjaridhika na hukumu hiyo, basi haki ya kukata rufaa ipo wazi. Katika kesi hiyo nambari 392 ya mwaka 2022, upande wa jamhuri uliwakilishwa na mawakili Chenses Giavel na Salma Jafar. Kwa upande wa washtakiwa walikuwa na mashahidi 4 wakiwemo wao wenyewe, huku akiwa wamewakilishwa na mawakili Barnaba Rugua na Revocatus Sedede. Kwa mara ya kwanza wawili hao walifikishwa mahakamani hapo Novemba 29 mwaka 2022 wakikabiliwa na mashtaka ya kubaka kwa genge, ambapo inadaiwa walimbaka mwanafunzi wa miaka 6 aliyekuwa anapanda basi la shule ya Starlight Pre and Primary. Inadaiwa wawili hao walimbaka mwanafunzi huyo kwa nyakati tofauti katika mwezi wa 11 mwaka 2022 maeneo ya Mivumoni Madale, Dar es Salaam. Mimi naitwa Mikaraba na hizi ni ripoti za kimahakama kutokea mahakama ya wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam.